Hizi ndizo gari za viongozi wa Tanzania, na gari ya kwanza ni gari ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo gari hii ukicheki plate namba yake huwa inakuwa ni ya njano kwa mbele, lakini pia huwa inakuwa ina alama ya mwenge katikati. So ukicheki kama unavyoona hapo, hiyo ndiyo gari ya rais. Na gari hizi zimeanza kutumika toka Nyerere, amekuja ametumia Mwinyi, mpaka this time Mama Samia ina alama hiyo hapo, gari ya rais. Na gari ya pili ni gari ya waziri mkuu. Gari hii huwa inakuwa kama unavyoona hapo, inakuwa ina plate number ambayo ina nembo ya taifa ile ya uhuru na umoja. So ukicheki hivi ndinga kama hiyo ukaona ina nembo kama hiyo ya taifa, tambua kwamba ndinga hiyo ni ndinga ya mheshimiwa waziri mkuu. So akishapata tu waziri mkuu huwa anakabidhiwa gari hii hapa na serikali. Na ndinga ya tatu ni ndinga ya jaji mkuu, huwa inakuwa ina plate number ya njano kama unavyoona hapo, imeandikwa neno JM. J I mean jaji, alafu M mkuu. So ndinga hii mtu yoyote atakayeteuliwa kuwa jaji mkuu atapewa ndinga kama hii hapa yenye plate number yenye neno JM kama unavyoona hapo. Na ndinga ya nne ni ndinga ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndinga hii utaitambuaje? Ndinga hii ina plate number ya njano alafu ina herufi S pale. S inamaanisha speaker. So ukiona ndinga kitaa ipo ina alama hiyo hapo ya S, tambua ni ndinga ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama unavyoona hapo S. Na ndinga ya tano ni ndinga ya IGP, kiongozi mkuu wa jeshi la polisi la Tanzania. Ndinga kama hii huwa inakuwa ina plate number ya kijani kama unavyoona hapo, na inakuwa ina neno au herufi CGP. Ukiona hivyo tambua kwamba ni ndinga ya Mheshimiwa IGP, mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini Tanzania. Na ndinga ya sita ni ndinga hii hapa unaiona ya waziri. Huwa inakuwa ina plate number ya njano then inaandikwa herufi mbili W, alafu kule mbele ni aina ya uwaziri alionao. Kama hii WF manake ni ndinga ya waziri wa fedha. WF, W waziri, alafu F ni fedha. So ni ndinga ya waziri wa fedha kama unavyoona hapo. Na ndinga ya saba ni ndinga ya naibu waziri. Ndinga hii utaitambuaje? Ndinga hii ina plate number ya njano, then after kuna maneno yameandikwa hapo herufi N W. I mean N ina stand for naibu, alafu W ina stand for waziri. So ukiona ndinga kitaa ina NW, tambua ni ndinga ya mheshimiwa naibu waziri wa wizara fulani hapa nchini Tanzania. Na ndinga ya nane ni ndinga za STL, STK. Hizo ni ndinga za serikali, inaweza ikawa ya afya, inaweza ikawa ya wakurugenzi kule, inaweza ikawa, ukiona tu STK, STL, tambua kwamba ni ndinga ya serikali, serikali kuu. Maana kuna serikali mbili, serikali kuu na serikali ya umma. So hii STK, STKL, STL, hizi zote tambua kwamba ni ndinga za viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndinga ya tisa ni ndinga ambayo utakutana hapa mbele plate number imeandikwa RC. Ukiona plate number ya RC tambua kwamba ni ndinga ya mkuu wa mkoa wa sehemu fulani. Kwa mfano kama hili ndinga unaliona hapa limeandikwa RC Kili, I mean ni ndinga la mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. So kila mkuu wa mkoa akishateuliwa kuwa mkuu wa mkoa huwa anakabidhiwa ndinga kama hilo lenye neno RC. Na ndinga ya 10 ni ndinga ya CS, Chief Secretary. Hii ni ndinga ya katibu mkuu kiongozi wa taifa ambaye naye pia anateuliwa na rais, naye ndio mkuu au mini wa watumishi wote hapa nchini Tanzania. So ukiona ndinga ina plate number ya njano alafu ina neno CS, jua kwamba ni ndinga ya katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.